Imamu wa msikiti kasema amri yote ya msikiti huu ni ya mimi peke yangu, hamna ushauri wowote wa mtu ambaye anaweza akanipa. Je, yupo sahihi?
Alhamdulillah, hii kauli sio sahihi. Msikiti nyumba ya Allah, sio nyumba ya mtu fulani. Yeye anatoa amri, yeye anakataa, sio sahihi. Na msikiti mtakiwa imamu asalishe watu, kiongozi wa juu, mtu ambaye ana ilmu ya msikiti. Kwanza imamu anahafidh Qur'ani, anajua dini, ili asiharibu sala ya watu. Lakini msikiti kuendeshwa, inaendeshwa kwa shura, kwa kamati au yuko chini ya taasisi. Lakini mtu anasema msikiti mimi kila kitu, mtu yote hana shauri, hana nini, sio sahihi. Lazima mtengenezee watu na nidhamu. Mfano mimi, sisi Hikma msikiti yetu watu mwambie salieni, wazee kamati ipo, imamu ipo, kama malalamiko mleteni kwetu. Kwa nini nafanya hivi? Ili kama utaacha watu fikiri kila kitu, watashikana shati, mchango hii imepungua, hii imepungua, vurugu ile vurugu asitokee. Na tunataka watu wakati wanakuja msikitini, mtu aje kusali kwa amani vizuri na khushu aina zake, asibate sio na msikiti watu tunapigana ngumi, hatutaki.
Vizuri.
Lakini ukwambia msikiti kuchini yangu, mtu yote aweze hana amri, sio sahihi, sio sahihi, na huyu mtu anakosa. Natakiwa tengeneze majlis shura au kamati, watu wana hikma, wana dini, wana busara, wazee, andeshe msikiti, alafu msikiti andeshe kwa ushura, lakini kila kitu mimi sio sahihi. Na.